Ebana, wabongo wanakuambia mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini yote haya yameweza kudhihirika leo tarehe 10 ya mwezi wa pili ya mwaka 2020 kupitia akaunti ya Instagram. Bidada ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi anafahamika kama Official Nandy. Nadhani watu wengi wanaweza kumfahamu kupitia baadhi ya ngoma mfululizo ambazo ameshawahi kuziachia na zikaweza kuhit. Lakini tukijikumbusha Februari ya tarehe 28 ya mwaka 2020, Nandy aliweza kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nanusu. Mpaka sasa hivi ngoma hiyo imeweza kufikisha takriban wiki moja tu. Tukiangalia katika mtandao wa YouTube, katika mfululizo wa nyimbo ambazo ziliweza kutoka sambamba na nyimbo ya Nandy, kulikuwa kuna mfululizo wa hit song ambazo zote ziliweza kutolewa kwa kipindi kimoja. Kulikuwa kuna ngoma ya Diamond pamoja na Tanasha, kuna ngoma ya Diamond peke yake pamoja na ngoma ya Darasa na ngoma zingine nyingi mfululizo kama ngoma ya Slay na ngoma zingine nyingi. Lakini Nandy pia aliweza kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nanusu. Ni ngoma fulani nzuri ambayo video yake inavyoanza unaweza kuhisi ni video ya Kichina, lakini ni ubunifu ambao umeweza kufanywa na mmoja kati ya madirector walioweza kudirect video hiyo. Lakini siku hii ya leo Nandy ameweza kuachia moja kati ya barua ndefu kupitia akaunti yake ya Instagram, na ujumbe huo ulikuwa unasomeka hivi: nimevumilia hii siku ya 4 sasa. Huko YouTube vinatokea vitu vya ajabu sana. Ni nini tatizo na ni kwa nini nafikisha laki 9 viewers wanarudishwa nyuma mpaka laki 8 au laki 7? Hii siku ya 4 naona miujiza tu kwenye akaunti yangu ya YouTube. Nilikuwa na viewers laki 934K, nao nimerudishwa asubuhi hadi laki 8. Ni nini? Sitaki kuhukumu watu, naomba watu wa IT mnisaidie. Na kisha akaweka alama ya kiulizo na kuendelea kwa kuandika, why huu mchezo unatokea wa ajabu, tatizo ni nini? Na kama ni michezo mibaya ya fitna basi hewala, akaweka alama ya kushukuru. Ni moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuzua gumzo sana kupitia akaunti ya Instagram. Kuna baadhi ya watu wameweza kucomment kwa kile ambacho wanakihisi wao, lakini pia kuna baadhi ya watu waliweza kucomment kama Rosalia aliandika ka why, na mtu mwingine anajiita MK_clothing_store, huyo ni domo na nusu, hamna mwingine. Na mtu mwingine anajiita Michambo_plus akaandika watakuwa wameiangalia wakaona mbovu, afu akarudi kutoa viewers wao. Ni moja kati ya posti ya mapema sana siku hii ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2020 ambao ameweza kuiandika Official Nandy kupitia akaunti yake ya Instagram, akionekana kuwa na majonzi makubwa sana baada ya kuvumilia na kukuta viewers wanazidi kushuka kupitia akaunti yake hiyo ya YouTube. Na mpaka sasa hivi ngoma hiyo ya Nandy ipo namba 22 katika trending. Ebana, shukrani sana kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kuhabarika kwa taarifa mbalimbali.